Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Jina langu ni Nancy Onyancha na mtangazaji wetu wa ishara hii leo Lilensa Odingo. Jaji Mkuu Martha Koome amepuzilia mbali wito wa chama cha UDA wa kujiondoa kutoka jopo la pamoja la ushauri kuhusu matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Koome alisema kuwa sheria za tume ya kuwaajiri maafisa wa idara ya mahakama zinamruhusu kushirikiana na taasisi nyingine za umma na hivyo basi kuhusika kwake katika shughuli za matayarisho ya uchaguzi ujao hakujakiuka sheria yoyote.
Yani bottom alafu up. Yani bottom up. Umekubaliana bottom up? Wapo watu wa bottom up?
Chama cha UDA kimesema kuwa idara ya mahakama inatarajiwa kushughulikia kesi nyingi zinazotarajiwa kuibuka baada ya uchaguzi na hivyo basi haina wajibu wote katika matayarisho. Chama cha UDA hivi majuzi kilimwandikia barua jaji mkuu kupinga kuhusika kwake katika jopo la matayarisho ya uchaguzi. Lakini akijibu, jaji mkuu Martha Koome alisema wajibu wake katika masuala ya uchaguzi umefafanuliwa wazi katika sheria.
The Judicial Service Act gives me the mandate to be the link for the judiciary with other government agencies and other arms of government. It also creates the National Council on the Administration of Justice, whose mandate is to collaborate and coordinate all the actors in the administration of justice to ensure that at the end of the day we render seamless services. So I ask myself, when I come now to meet politicians, what will they say about me?
Wanasiasa wa UDA wanadai kwamba idara ya mahakama na jaji mkuu huenda wakashurutishwa na baadhi ya wanasiasa kushawishi matokeo ya uchaguzi mkuu ujao pamoja na matokeo ya kesi zitakazowasilishwa baada ya uchaguzi huo.
She's the natural arbiter, and we want her, when she sits, when these petitions are taken before courts of law, she should assume a position of being an arbiter and a neutral.
Independence of the judiciary is deep, is fundamental. It cannot be taken away simply because I have sat with other agencies of government, with the politicians. We are required by our constitution to collaborate and coordinate our affairs.
Koome alikuwa akiongea kwenye kongamano la ugatuzi huko Makueni ambapo aliwataka Wakenya kutetea ugatuzi na uhuru wa idara ya mahakama. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Edward Kabasa.